Njoo rafiki yangu. Njoo. Namkumbuka huyu. Hebu njoo. Bandeji huku umetoa?
Huku bado lipo.
Bado ipo?
Eh.
Ehe, mkono unaendeleaje?
Sasa hivi sijambo.
Hujambo? Hebu fanya hivi tena. Ha! Na hapa waliposhona?
Hapa sasa hivi kupo nafuu kidogo.
Kupo nafuu. Hebu wafunulie hao. Walikuwa waone, hebu angalia, simame sifunga hapa jamani. Hebu sogea hapo, sogea. Si tulimwombea juma ngapi? Jumatano. Hebu angalia, hapo ulikuwa umeshonwa ama?
Pameshonwa.
Pameshonwa. Yaani Jumatano hadi leo pamefunga hivi. Aya. Jumatano hadi leo mahali ambapo alikuwa pameshonwa nyuzi ngapi?
Alinishona nyuzi 8.
Nyuzi 8. Jamani, nyuzi zimetolewa?
Zimeshatolewa.
Zimetolewa lini?
Zimetolewa juzi.
Juzi, juma ngapi ilikuwa?
Jumatatu.
Jumatatu. Jamani, Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Njoo rafiki yangu. Tunamtangaza yupo. Tunaona kazi. Jamani, Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Tunamtangaza yupo. Tunaona kazi. Hey, yupo Bwana. Simba wa Yuda yupo. Tunamtangaza yupo. Jamani, Yesu yupo. Kweli Yesu yupo. Tunamtangaza yupo. Tunaona kazi za. Hey, yupo Bwana. Simba wa Yuda yupo. Tunamtangaza yupo. Wangapi wanakumbuka? Hebu pandisha hii kidogo tuone. Hapa ndogo. Hebu samahani. Hii unaweza kuvua hivi. Hebu vua hapa. Vua. Jamani, mnakumbuka? Sogekeni. Unaona hii? Tuliomba naye juma ngapi? Leo hii nyuzi mama nani wametoa, pamepona kabisa. Pamekauka, hamna damu, hamna nini, kuisha. Angalia mkono anainua. Hebu inua mkono. Kunja. Hebu. Haya, angalia. Baba. Ubarikiwe sana. Nenda ukavae. Baba. Tulikuwa tunasimuliwa. Huyo ni nani? Umekuja na nani? Una shida gani? Ni nani yako?
Mdogo wangu.
Alipata shida gani?
Amepata ajali ya pikipiki.
Alikuwa anaendesha mwenyewe?
Ndio.
Kwa hiyo ameumia hapo, ameumia na wapi?
Ni kwenye mbavu hivi amepasuka kachuma. Kwa ndani kunaonekana.
Amepasuka kwenye mbavu.
Ndio. Chini ya mbavu hapa pembeni.
Kwa hiyo hawezi kufanya nini?
Alikuwa hawezi hata kunyanyua mkono.
Alikuwa hawezi hata kuinua mkono. Sasa mbona ametoa mkono kwenye hiyo? Anaweza
Amesema tulivyokaribia kanisani akasema ameanza kuwa mwepesi.
Ameanza kuwa mwepesi. Geuzia kule. Nataka niwazilishie Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, ndio Mungu wa Yeremia. Nyinyi shukeni hapo wote. Baba takatifu, Mungu mwenye enzi yote na mamlaka yote ndiye Mungu uliyenituma Mbagala Kuu, na kusudi ulionituma kuwasaidia watu kama hawa walioteseka na mateso. Huyu kijana amepata ajali ya pikipiki, ameshonwa nyuzi kwenye ubavu, lakini mkono huu hauna kazi. Mungu nakusihi kwa mamlaka ulionipa mtumishi wako, fanya muujiza, watu wa Mbagala washangae. Hakika wewe ndio unayetenda, sio Yeremia, na wewe uinuliwe peke yako. Mimi ni mjoli wako. Tangu tumboni mwa mama yangu umenipaka mafuta kusaidia watu wako. Naomba mafuta yale yadhihirike leo Mungu. Sisemi yadhihirikagi, yanadhihirika, lakini nataka Mungu adhihirike kwa ukubwa juu ya kijana huyu katika jina la Yesu. Yes, kuna nguvu inatembea kwenye mkono. Unaweza kuona mkono unacheza huu. Unaweza kuona mkono unacheza. Unaweza kuona mkono unatembea. Unaona kuona mkono unatembea. Yes. Aha. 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 Piga Yesu makofi mengi ya shangwe. Piga tena Yesu makofi mengi ya shangwe Baba. Baba zekatoza bahadezekete. Tayari. Sante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kijana. Na iondoa mauti, naondoa mateso na udhaifu. Roho ya ulemavu toka kwa jina la Yesu. Amen. Asante Yesu. Simama. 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 Simama, njoo. Simama. Tembea. Twende. Njoo hapa. Njoo hapa kwangu. Njoo hapa kwangu. Sogea, simama hapa. Simama hapa hivi. Inua mkono wako hivi. Shusha. Inua. Piga Yesu makofi. Inua tena mkono wako. Shusha. Chapa makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Aya ya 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 ya. Iko wapi Mbagala Kuu inayoshuhudia matendo makuu ya Mungu aliye hai? Iko wapi Mbagala Kuu? Ya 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 ya. Mama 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 setete. Sante mwanangu. Lete kiti hicho. Lete kiti hicho. Ya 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 ya. Shika hiki. Shika kwa mkono huo. Shika, inua. Ah! Piga makofi kwa Yesu mfalme. Wako wapi Mbagala Kuu? Asante mwanangu. Asante mwanangu. Asante mwanangu. Asante, asante. Asante, asante. Asante mwanangu. Asante mwanangu. Asante, asante. Asante, asante. Ubarikiwe, ubarikiwe. Ubarikiwe, ubarikiwe. Ubarikiwe, ubarikiwe. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Hebu mpige Yesu makofi. Mwazimishe Yesu. Mpe sifa Yesu. Mwazimishe Yesu. Ah! Piga makofi ya shangwe. Piga makofi ya shangwe. Ah! Baba! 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 Baba, mshike ndugu yake au dada yake. Ehe. Baba! Baba! Baba Mungu mwenye nguvu. Baba Mungu mwenyezi. Tunaziona nguvu zako. Huyo ni dada yake. Tunaziona fadhili zako. Tunauona utukufu wako.
Tunayaona matendo yako ya ajabu kwenye ibada hii Bwana, semina ya siku 3 umesema tutayaona matendo yako makuu, na haya kweli tunayaona kwa macho yetu, tunayaona Yesu. Sante makosete makosete la baba bose rikata ya bose kete rabababa sikiti rabahadosa. Kama umeponya mkono huu, mtoto huyu alipata ajali ya pikipiki na hapa ameshonwa. Mungu, Mungu, na hapa ameshonwa. Pigie Yesu makofi mengi. Haya sio matendo ya mwanadamu, haya sio matendo ya mwanadamu Yesu, haya ni matendo yako. Ah, Baba, tunaona nguvu zako mpaka tunatetemeka na kuogopa. Wewe ni mwingi wa huruma. Ameshonwa hapa, shonwa hapa. Yesu, asante. Inua juu mkono huo, shusha. Aya, Yesu, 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 Yesu. Mbagala Kuu waone, Mbagala Kuu washuhudie matendo yako makuu. Mbagala Kuu wajue upo, Mbagala Kuu wajue. Hey, Yesu, asante Yesu. Baba, nakushukuru kwa kutenda mema, nakushukuru kwa muujiza ulioachia kwa mtoto huyu aliyepata ajali ya pikipiki. Nakushukuru Mungu, maana amepona kabisa. Asante Yesu. Na kuzingira kwa damu ya Yesu, muujiza watu uiba shetani na adui zake. Muujiza huu unalindwa na damu ya Yesu, ili watu wa nyumbani mwako na watu wa jirani wote wajue hakika Mungu wa mahali hapa amekutetea, na kuvua vazi la mauti na kuvika vazi la uzima, na kuvua utayari wa kifo na kuvika utayari wa uzima. Tangu sasa wewe ni mzima na ajali haitakusogelea tena kwa jina la Yesu. Amen. Tembea. Piga Yesu makofi mengi. Chapa makofi kwa mfalme wa wafalme. Chapa makofi kwa Bwana wa mabwana. Yeye ni mkuu, yeye ni mkuu, yeye ni mkuu, yeye ni mkuu. Yeye. Kaa kidogo tumsikilize dada yake. Njoo dada yake. Njoo dada yake. Njoo dada yake. Panda hapo. Nini kimetokea? Huyu ni nani yako? Sogea hapa tu. Ni nani yako huyu?
Baba, huyu nilikuwa nafanya naye kazi Same.
Ndio.
Mimi nilipofika huku Dar akawa ananisumbua sana nimtafutie kazi.
Ndio.
Ikafika mahali nikamtafutia kazi akapata, nikamtumia nauli akaja.
Ndio.
Aliyetuleta hapa ni dadi.
Ndio.
Nilivyomtumia nauli akaja hapa. Baada ya mwezi mmoja kuna kaka mmoja yuko pale Changanyikeni.
Ndio.
Kila kimuona huyu mdogo wangu alikuwa anamchukia.
Ndio.
Kila anamuuliza umetoka hapo unaitwa nani?
Ndio.
Wewe mbona unajifanya mjanja sana? Kwa akaanzisha ugomvi. Wakaanza kujibishana.
Ndio.
Sasa siku hiyo akawa anajibishana, huyu akamwagia maji usoni.
Ndio.
Akamwagia maji usoni, yule kaka akamwangalia kwa macho makali usoni. Ilikuwa ni usiku.
Ndio.
Kesho yake asubuhi alivyoenda sokoni kununua viazi vya chips, kumbe yule kijana kama amemsemea kwa mama yake.
Ndio.
Akafika pale akaitwa na mama mtu. Akamchamba sana, yani akawa Anamchamba.
Akawa anamchamba huyu sasa mama.
Kwa nini unamwagia mtu maji? Mchamba huyu amenyamaza kimya, hajajibu chochote. Akaenda sokoni, kurudi jioni akapata ajali.
Huyu akapata ajali.
Sasa huyu nilivyomuuliza akasema kabla alivyo kwenye pikipiki wakati anarudi akaona giza. Akamparamia mtu mwingine, kama pale wampata watu wawili. Kwa hiyo yule Pasuka mkono hapa, nyama zote zikatoka. Kwa zile alikuwa amebeba kreti la soda, zile nani zote soda zikapasuka zote zikamuingia zile, katoka kufanya akatolewa ile nyama lote. Kwa hiyo akawa anavutwa akashonwa.
Huyu sasa mwenzake.
Mwenzake aliyeparamiwa yule kule yenyewe ni mlokole. Kwa hiyo wachungaji wanne wakawa wamekuja pale nyumbani wakamuombea, akawa anasikia nafuu.
Sawa, sawa.
Huyu ndo akawa anamshauri mwenzake nenda kwenye maombi, lakini nikawa nasukumwa sana na nikawa namuomba, maana dadi ni bosi wangu yuko pale.
Sawa.
Nikawa namwambia najisikia kusukumwa kwenda kwenye ibada, niruhusu. Ndo nikamwomba mwenzangu anipokelee pale kazini.
Ndio.
Nikamwambia huyu twende kanisani, lakini nikawa ninapata vita, mara ikatokea ugomvi, mara kwenye simu nikanyang'anywa betri, simu haiko hewani, mara nikawa ni ugomvi, mara nikasikia tu hasira, ili mradi tu nisifike hapa. Huyu akawa anasema naona uzito kwenye gari, mkono hauendi mahali, hausogei. Sasa gari tunavyozidi hawa, yani anasikia uzito kabisa.
Mkono ukawa uendi mahali pote wala usogei.
Tulivyokaribia hapa kanisani akasema mbona naanza kusikia mwepesi, mbona anatembea haraka hivi mpaka kijasho kinamtoka. Nikamwambia usijali, ngoja tuingie kanisani utaona miujiza kwa imani. Sasa wakati unamwombea hapo ukawa unadhihirisha. Kiukweli baba, nimeona ni jua kali limetoka kwenye mkono wako linamulika mdogo wangu.
Pigia Yesu makofi ya shangwe. Ni mara ngapi kufika hapa we dada?
Ndio mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza. Mimi anijui. Ni mara ya kwanza.
Dadi amenileta.
Dadi amemleta. Ni mara ya kwanza. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mungu amewatendea mema sana. Na Mungu amekufungua macho hayo kuona.
Amin.
Kuna wengi hapa waoni, hawajui neema iliyo kwenye madhabahu.
Ndio.
Na hawajui huyu ni nani aliye hapa.
Ndio.
Mungu amekufunulia macho kuona.
Ndio.
Dada yangu, usimwache Mungu.
Amina.
Mshike, atakusaidia kwenye maisha yako.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Nafunga visasi na malipizi juu yako, na kila mshale wa adui hautafanikiwa juu yako, wala visasi havitafanikiwa. Katika jina la Yesu. Amen. Nenda.